Kuna watu wameua kwa sababu ya ugali tu. Kuna watu wametesa wenzi wao kwa sababu ya ugali tu. Kuna watu wamewaacha vilema watu kwa sababu ya ugali tu. Kwa hivyo wajiandae kwamba moto wa Jahannam wallahi utawachoma, wasiwe na wasiwasi kabisa, wajijue tu kwamba wao watakwenda kuchomwa na moto wa Jahannam. Yale maneno ya kipuuzi kwamba mtu unaweza ukakufuru kwa maksudi alafu ukamwambia Mungu mimi nimetubu sasa hivi, ukufuruji kama huo Mungu hakubali upumbavu kama huo. Ushafahamu eh? Wale wanaokosea bijahala, sawa. Tayib, fa'aridhu anhum innahum rijsun wa ma'awahum jahannam, na makazi yao ni motoni. Tulikuwa tunasema nguzo zile za wanafiki, moja ni kiapo, ya pili idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum, ya tatu wa in yaqulu, wana maneno laini, maneno mazuri, maneno ya kuaminisha. Tasmaa liqaulihim, wewe utasikiliza na utapenda maneno yao, lakini kwa uhakika Mwenyezi Mungu anawatambulisha hao kuwa ni wanafiki. Tunakwenda pamoja eh? Kwa hivyo tunarudi kusema kad nabba'ana Allahu min akhbarikum, Mungu ameshatueleza taarifa zenu. Kwa hivyo hatuko tayari tena kukuaminini, wala msijisumbue. Ili tuwaamini tena, anasema Mwenyezi Mungu sayahalifuna billahi lakum, watakuja tena na gea nyingine, wawaapieni kwa Allah, kuwaaminisheni kwamba wao ni wa kweli, wao ni waaminifu. Lituuridhu anhum, ili muwapuuze. Ndio Mungu anasema fa'aridhu anhum, wapuuzeni kama wanavyotaka wenyewe. Kupuuza ya Mungu hapa anakusudia tusishughulike nao, tusiwasemeshe, tusikae nao, tuwaachilie mbali huko. Sawa eh? Alafu taib, wa maawahum innahum rijisun, Allah anasema hao watu hao ni uchafu, hao watu hao ni najisi. Wa maawahum jahannam, na makazi yao uchafu huo ni motoni. Ay masiruhum ila jahannama hiya maskanuhum wa maawahum jazaan bima kanu yaksibun. Malipo ya unafiki na ukafiri hakuna malipo mengine isipokuwa ni kwenda motoni. Ay jazaan lahum ala nifaqihim fi dunya wa maktasabuhu, na kile walichokichuma minal athami, katika madhambi, malipo yao ni motoni. Kama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaulizwa na waumini, kwa nini hawa ya Rabbi wanafika kuapa, wanataka nini kwetu, hali ya kuwa tushawaambia hatuwaamini tena? Anasema yahalifuna lakum litardau anhum, wanaapa kukuwapieni ili nyinyi muwaridhie, muwaamini, muwaone wezenu, muwaone wa kweli. Yahalifuna lakum, wanaapa kwa ajili yenu, litardhau anhum, ili nyinyi muwe radhi nao. Anasema mfasiri kararahu, maneno haya Mwenyezi Mungu ya kiapo ameyarejea tena, libayani kadhibihim, kwa madhumuni ya kubainisha wanafiki ni waongo, walitahadhiri minal ightirari, na anatutahadharisha Allah tusidanganywe. Wanafiki wasitudanganye. Anatutahadharisha minal ightirari bimaadhi Bimaadhirihim, kwa zile nyudhuru zao, alkadhiba, za uongo, wasitudanganye. Hivyo ndivyo anavyosema Allah, Ayahalifuna lakum bi'a'dhamil aymani, wanaapa kwenu kwa viapo vikubwa vikubwa kabisa, liyanalu ridhakum, ili wapate radhi zenu. Kaapa bwana mwaminifu, bwana mkweli, bwana. Nilifurahi sana, niliwahi kusema, nilimsikia kiongozi wetu wa nchi, mama yetu mpendwa, mama anayejitambua, mama apate ulinzi wa Allah, Mungu amthibitishe katika taa, ajitahidi kuongoza kwa uadilifu na Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja naye. Aliwahi kusema katika viapo alivyokuwa anawaapisha wasaidizi wake, akawaambia kuna watu hufikwa na matatizo wakawa wanashangaa matatizo wameyapata wapi, hawajui kwamba viapo, alisema neno hilo hawajui watu kuwa viapo vina madhara, viapo vinakamata. Watu wanadhani kunyanyua msahafu ni utamaduni katika nchi hii, kwamba unaweza ukanyanyua baada ya wiki ukaongeza sifuri mara tatu, ukachukua bilioni zako tatu ukajenga ghorofa lako. Wallahi, msahafu ulionyanyua haukuachi. Kama haukukuadhiri hapa duniani, utakwenda kukushtaki mbele za Mwenyezi Mungu kwamba huyu aliwaaminisha Waislamu au watu wa taifa lake kwamba yeye atakuwa muaminifu kwa kuninyanyua mimi kitabu chako kitukufu, lakini huyu hakutekeleza yale ambayo alinyanyua kitabu chako kitukufu. Watu walimuamini kupitia kitabu chako ya Allah, mimi namshtaki mbele yako huyu. Shafahamu. Lakini hata hivyo wale waongo, Mwenyezi Mungu ametwambia tuambie, lan nu'mina lakum, hatuwaamini ni tena kwa viapo vya uongo. Kad nabba'ana Allahu min akhbarikum, Mungu ashatueleza. Tunafahamiana eh? Viapo vingi vya uongo, watu hawaheshimu viapo vyao. Unapoapa maana yake unamwambia Mungu, hawa watu hawa nataka wasiniamini mimi, wakuamini wewe ya Allah. Nimenyanyua kitabu chako, mimi nitakuwa mwadilifu, mimi nitakuwa mwaminifu, mimi nitakuwa mkweli katika taifa langu, sehemu yoyote nitakayoweka kuwekwa kuwatumikia wananchi wa nchi hii. Alafu wewe unajipa mshahara mwenyewe, unajitononoa mwenyewe. Wallahi, kiapo chako kitakukamata, na sisi hatukuamini tena kwa sababu ya wewe kunyanyua msahafu.